Na kupiga story moja ambayo siku moja mimi Professor Jay na Sauce B tulikuwa tumeenda kwenye studio ya Sound Crafters jijini Dar es Salaam, tulikuwa tunafanya ngoma. Sasa ilikuwa ni mwaka 96 nakumbuka, tumeingia studio mimi Sauce B pamoja na Professor Jay. Tumeingia studio, wakati tunafanya ile ngoma, tunatoka nje raba ya Professor Jay imeibiwa, na kipindi hicho ulikuwa ukivaa Converse, ilikuwa ile Converse raba, na hiyo raba alikuwa ametumiwa na brother yake kutoka Marekani ambaye anaitwa Mr Teacher, ambaye alikuwa HBC, ndo akaenda Marekani, ndo Professor Jay yeye akawa ame cover nafasi. Sasa Jay akaanza kupagawa, hii raba imeenda wapi mzee? Tukaanza kutafuta mle kwa Enrico Sound Crafters pale, tumetafuta ile raba, tumetafuta ile raba, hatujaiona. Ikabidi sasa Enrico akasema yao mbwa wamechukua, tumehangaika sana, yani uani kwake pale koti hakuna, pita huku na huku hakuna. Akasema mimi najua kitu Rans Pompidou yuko wapi? Yeye ndio Rans Pompidou alikuwa na mchikaji wake pale, muda wote yuko naye pale. Akasema ni Rans Pompidou tu, hii raba ameifeel, sababu conversing power, ile conversing raba ile ukiipata kwanza ile I say so poa. Ikabidi amwambie mwenyewe sijali, hii raba utaiona. Ikabidi nyie nendeni, huwezi kuamini Jay ametoka, tumetoka Enrico kutoka Sound Crafters, tumetembea mpaka Tazara, yani mitaa Sokota hiyo mpaka Tazara, mpaka tumefika mitaa ya Buguruni, tunatembea kwa miguu. Yani Jay hajisikii, amekatika kabisa siku hiyo. Unaona raba mpya na siku mbili tu imetoka Marekani, alafu Ras Pompidou kapita nayo. Aisee, nikikumbuka siku ile, yani Jay nilimwonea huruma sana, alafu yeye tujisikie vibaya. Biti imefanyika na hiyo ngoma haijawahi kufanyika tena. Maki Jay alikataa kwenda pale studio, na sijui kama Maki Enrico alimwambia kwamba ataitafuta, na akitafuta ni kwamba akitafuta ile raba atajaribu kuna nini kumrudishia Professor Jay. Sasa sijajua kama alimrudishia ile raba, lakini Jay hajafanya ngoma tena ile mpaka alipokuja kufanya collab na Sauce B Piga Makofi. Lakini before Piga Makofi kulikuwa kuna collab ya mwanzo kabisa ambayo ifanyike Sauce B pamoja na nani na Professor Jay. So hii ni kitu ambacho nakumbuka sana. So kuelekea Bongo Flava Honors, najaribu kumwambia Jay atukumbushe yale masuala ya zamani. Je, ile raba aliipata? Ilikuwaje? Tukapo baadaye tukawa tunakutana, lakini nikawa nimesahau kumkumbusha hilo tukio, lakini ni tukio ambalo nikikumbuka na kumbuka vitu vingi sana vya nyuma yani. Professor Jay anafanya show kubwa sana inaitwa Bongo Flavors. Ana heshima kwa wakongwe ambao ilifika siku ya tarehe mosi May Day, siku ya wafanyakazi, na Jay ni mfanyakazi mahiri wa Bongo Flava nchini Tanzania kwenye hichi kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Yeye ni namba moja katika among them. Sawa, inawezekana sio namba moja au namba mbili tatu tukampa wewe, lakini yeye ni mfanyakazi mahiri katika wafanyakazi wa Bongo Flava ambao wamefanya vitu vikubwa sana. Amefanya ngoma ambayo inaitwa Chemsha Bongo. Baada ya kutoka kule, lakini kuna wengine ambao wajua kwamba Jay alianzia wapi? Alianzia Kibo Flava akiwa na Tough B na Killer B. Unaona, baadaye ndio akaenda HBC, wakafanya albamu ya Funga Kazi. Baada ya kutoka pale kwa solo artist ndio Chemsha Bongo ikaja. By then baada ya Chemsha Bongo ndio akafanya albamu Machozi Jasho na Damu, akafanya albamu Mapinduzi Halisi, Aluta Continua. By then ni mtu ambaye vile vile akajaribu kwanza sasa kuja katika muziki wa Singeli, akaonyesha kwamba mimi naweza kufanya kitu, akafanya ngoma na Sholo Mwamba, Kazi Kazi. Watu wengi wakasema okay, bongo hip hop kumbe inawezekana, au bongo Singeli inawezekana hivyo. So Jay anafanya show na Jay amekutana na madhara mengi sana katika maisha haya. Hebu imagine Mungu bado anakusudio na Jay. So ukikosa hii show kama uko Dar es Salaam na una nguvu na energy au wote ambao tulikuwa tunamwambia Jay Mungu amsaidie ampe afya bora, and this time around amesimama ameshika microphone. Usikose hiyo show mzee wangu. Salute kwa wewe mtu mzima Jongwe kwa kuweza kufanya Bongo Flava Honors. Hiyo idea uliyofanya ni kubwa sana, hata wenzetu nje kule tunawapa heshima. Kama wewe ungekuwa upo still, wasanii ambao wamechonga barabara, ambao wamechonga njia hawasingeheshimika tena. Unajua hapo kila mtu anataka kitu kipya. Umeona, ukivaa t-shirt hii ikichoka, nyingine unataka kitu kingine, lakini still wewe bado unakumbatia mitumba ya zamani na bado inafanya kazi. Salute sana. Don't dare miss Bongo Flava 2026. Naitwa K to the Orange Shule Kongwe. Legendary.